Kama nchi tukiangalia vizuri tuone ya kwamba the pressure is too much, na wanafunzi especially wale wako boarding school can be given even a weekend off. We must do it as a country to avert whatever is happening in our institutions. Tukiangalia kama nchi tuone that hii second term probably is too long na inakuanga na mambo mengi inafanyika. Tukiangalia kama nchi tuone that we can change our calendar ya mashule, second term iwekwe both visiting day ikiwa kando na mid term, maybe it could help to ease the pressure. Or we have at least two mid-terms which are short. And I am not saying this to please, especially kwa sababu tuko na wanafunzi hapa. Nasema hii tuangalie kama nchi tuone. Kama hapa sitaki kuharibia mashule za kwetu jina, so sitataja majina. But some of our premier schools here hawako shule. Even some of the national schools hawako shule. Nauliza ministry, badala ya tujipige kifua kama sisi viongozi, let us see if there is something we can do around reworking the calendar of the second term, kwa sababu ndio inakuaga na shida sana. Even if it means we go for 4-5 weeks, we give students voluntarily, not everyone, because some come from very far. Even if we give them a voluntary break of from Thursday to Monday, and we do maybe two short midterms, probably it could ease pressure na tuache kuona hizi mambo zinafanyika katika mashule.